Ahlan wa sahlan, mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu.
Mgeni njoo, mwenyeji apone. Mimi mgeni wako Mwalimu Mwinyi Masharubu, naja kwako kwenye mtandao huu wa masomo mtandaoni, tuweze tukajifunza pamoja. Leo nataka tuangazie sehemu kuu sana katika mawasiliano ambayo ni sehemu kuhusu uakifishaji. Na naomba katika kisami ya sekunde utazame sentensi hii ambayo nimekuandikia ubaoni na ujaribu kuisoma. Mbona unakunja uso? Nimekuambia usome. Hebu soma. Ehe. Mwanafunzi mzuri amepewa tuzo na mwalimu. Umegundua nini kuhusu sentensi hiyo? Imekutatiza katika kusoma? Sina shaka imekutatiza. Je, sentensi hii inakosa lolote la maendelezo? Inakosa lolote la hijai au tahajia? Yaani lipo neno limeendelezwa pasivyo isivyo? La hasha. Lakini licha ya kwamba maneno yote yameendelezwa ipasavyo, hapana kosa la hijai, hapana mawasiliano. Huwezi ukaelewa mwandishi alikusudia nini. Ninachokwambia hapa ni kuwa kabla hata hatujajifundisha alama nyingine zozote za uakifishi, hatua ya kwanza ni kujua ni wapi pafaapo kuachwa nafasi. Nafasi ni muhimu mno katika mawasiliano, iwe katika uandishi ama katika lugha zungumze, yaani katika kuzungumza. Ushafahamu? Hebu tazama ndipo uamini. Sentensi hii alifanya kosa hapa, manake alishikanisha mwanafunzi na kivumishi mzuri. Kwa hivyo tufahamu kwamba wakati unapokuwa na nomino mwanafunzi, pafaa paachwe nafasi ya kutosha kati ya nomino na kivumishi. Huu ni uakifishaji. Manake wapo wanafunzi wengine ambao hushikanisha maandishi yao inakuwa kuwa si kwamba waliandika maneno vibaya, lakini hapana mawasiliano. Kwa hivyo kati ya mwanafunzi na kivumishi mzuri pafaa pawe na nafasi. Kisha kati ya kivumishi na kiarifa pawe na nafasi. Amepewa nini? Tuzo na nani? Na mwalimu, na mwalimu, kisha kikomo. Sasa mwanafunzi na mtazamaji wangu na msikilizaji wetu wa masomo mtandaoni, tukisoma sasa itakuwa hii sawa kabisa. Mwanafunzi mzuri amepewa tuzo na mwalimu. Sadakta. Hatua ya kwanza, jambo la kwanza ni kuacha nafasi ya kutosha baina ya maneno ili pawe na mawasiliano. Tumeona kuwa hili ni kosa, sentensi hii haisomeki, ndiposa nimeiondoa kuonyesha kuwa hayo ni makosa. Baada ya kuelewa kuwa lazima iwapo nafasi ya kutosha baina ya maneno, jambo la pili katika uakifishi ni matumizi ya herufi, na si herufi tu, zipo herufi kubwa na zipo herufi ndogo. Sasa mwanafunzi, mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, hamna namna yatakuwapo mawasiliano pasipo na kuelewa namna ya kuzitumia herufi ndogo na herufi kubwa ifaavyo. Wapo baadhi ya wanafunzi ambao huwa hawajui tofauti kati ya herufi kubwa na herufi ndogo. Ndani ya daftari au ndani ya kitabu chako Huwa umechorewa mistari ambayo mistari hii huwa ni ya kukuongoza ewe mwanafunzi, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu katika kuandika maandishi yatakayosomeka pasipo kutatizika. Nina uhakika ndani ya daftari au ndani ya shajara au popote pale uandikiapo huwa ipo mistari hiyo. Sasa hebu tazama, ndiposa nikasema sharti ufahamu jinsi ya kuchonga herufi ndogo na herufi kubwa. Usije ukafanya kosa kwamba umetumia herufi kubwa pasipofaa au ukatumia herufi ndogo pasipofaa, na labda hukukusudia hivyo, ilitukia tu kwamba hukufahamu jinsi ya kuchonga herufi kubwa na herufi ndogo. Hebu tazama nitakapoandika hapa. Aha. Mwanafunzi wangu, naomba utazame sentensi ambayo nimeiandika ubaoni. Tuseme kwamba umekutana na mwanafunzi ambaye ameandika insha na hii ikawa ndiyo sentensi ya kwanza. Swali ni je, mwanafunzi huyu ana hati mbaya? La hasha, herufi zake zote zaonekana, zimechongwa zikachongeka. Lakini swali ni je, amelifanya kosa lolote? Nina uhakika iwapo umetazama kwa makini, umesema umetikisa kichwa, ishara kwamba hata hujaona kosa moja, makosa ni mengi. Hebu nitajie kosa la kwanza ambalo amefanya ni lipi? Hebu tazama. Sote twafahamu kwamba unapoanza sentensi lazima sharti huna budi kuanza kwa herufi kubwa, na mwanafunzi huyu anakumbuka hivyo. Ndiposa ukitazama sauti we ya kwanza ni herufi kubwa, kwa maana kwamba ni ndefu, hata imegusa kule juu kwenye paa. Lakini ukweli ni kwamba licha ya urefu wa herufi hii, hii si herufi kubwa. Najua mwingine ameachwa kinywa wazi. Ndio, urefu au ufupi wa herufi haumaanishi kwamba hiyo ni herufi kubwa au ndogo. Lazima iwe imechongwa ifaavyo. Swali ni je, we kubwa ama wi kubwa huchongwa vipi? Wa kubwa lazima ichongwe kwa njia hii, kwamba lazima iwe ina ncha kali, iwe na ncha kali. Lakini iwapo ni huu mzunguko huu, hii si herufi kubwa. Kwa hivyo hili ni kosa la kwanza ambalo alifanya. Sasa mwanafunzi huyu atakapopata insha yake imekaguliwa na mtahini ama mwalimu wake, atapata ameandikiwa hili ni kosa, atakuwa akishangaa, manake alikosa kufahamu kwamba wi kubwa au we kubwa lazima iwe ina ncha kali pale chini. Kisha kwa hivyo neno wewe lilipaswa kuwa hivyo wewe, halafu hizi herufi manake ni herufi za kati kwa kati ziwe zimetoshana. Katika neno la pili amefanya kosa. Mwanzo tukitazama ni kwamba herufi hizi za kati kwa kati zimetoshana, kwa hivyo hapo yu sawa. Isitoshe herufi D manake ina mkia wa juu inaenda juu, hadi hapo mwandiko wake usawa. Lakini je, umegundua kosa jingine ambalo amefanya? Lipo, kwa sababu alipokuwa akiandika herufi N au herufi N alisahau kwamba hafai kuchanganya herufi kubwa na ndogo. Sasa hii licha ya kwamba inatoshana na herufi nyingine ndogo, hii ni herufi kubwa. Kwa hivyo hapa amelifanya kosa. Herufi N ndogo au herufi N ndogo huandikwa hivyo. Kwa hivyo sasa hapa neno lilifaa kuwa U C E, kisha D ina mkia wa kwenda juu, usiende. Hii ndiyo njia sahihi. Tu pamoja. Hebu tuende neno la tatu, masalane. Nina uhakika wapo wengine ambao watasema hapana kosa, kisa na maana herufi hizi zimetoshana, kisha te ambayo ina mkia imeenda juu, lakini amefanya kosa jingine kubwa. Hebu tazama herufi P hapa, hii ni herufi kubwa, hii Ni herufi kubwa, hii pia ni herufi kubwa. Kwa hiyo sasa amefanya kosa la kuchanganya herufi kubwa na herufi ndogo pasipofaa. Unajua washangaa, kwani herufi P kubwa na ndogo huandikwa vipi? Herufi P kubwa ndiyo hii, kisha P ndogo mkia wake hushuka chini, mkia wa P ndogo hushuka chini. Kwa hivyo manake hapa mikia yake haikushuka, hii ikawa ni herufi kubwa. Kwa hivyo ilipaswa iwe hivi: po, po, te. Sasa hapa hii ni herufi ndogo, hii ni herufi ndogo. Mwanafunzi, umeona? Kwa hiyo huenda ukapunguziwa alama zako katika insha ukawa yualia kuwa umeonewa, lakini ikawa kwamba hukuonewa, wewe ndio uliyejionea. Fahamu jinsi ya kuchonga herufi kubwa na herufi ndogo. Nikiwa hapo sasa, nataka tujifundishe matumizi ya herufi kubwa. Matumizi ya herufi kubwa. Mwanzo tuone jinsi herufi kubwa huwa za chongwa. Kwa hivyo herufi kubwa huwa za chongwa hivi. Mwanzo ni kuzifahamu herufi zote kubwa, tujue jinsi zinavyostahili kuchongwa, kisha tuone matumizi ya hizi herufi kubwa. Matumizi ya herufi hizi kubwa. Herufi ya kwanza kubwa ni herufi A. Herufi A kubwa huchongwa hivyo. Baada ya A tuna herufi B huchongwa hivyo, kisha tuna herufi C huchongwa hivyo. Kumbuka katika Kiswahili tulisema hatuna C, ni C. Kisha tuna herufi D, D huchongwa hivyo. Baada ya D tuna D huchongwa hivyo. Kisha tuna E, tuna F, tuna G, kisha tuna G. G. Waona? Aha. Kisha tuna H, tuna I. Mwanafunzi, tazama hapa. Wapo watu wanayoyafanya makosa, eti herufi I wanakuja wanaweka mstari hapa. Sasa hii itakuwa ni nambari, hii itakuwa ni nambari moja, hii itakuwa nambari moja katika nambari za Kiromania. Kwa hivyo herufi E ni kistari kimoja tu ambacho kimesimama wima. Ninakufundisha maana yake, sitaki ukaandika ukasema kwamba umeonewa. Kisha tuna J. J huwa E juu kwa juu, lakini iwapo ingekuwa J ndogo, sasa hiyo ndio huwa na mkia wa chini. Tuna herufi K. K huwasumbua na kuwatatiza watu wengi sana. Hebu tuone. Hii ni K kubwa, K kubwa. Lakini K kubwa, tazama vistari vyake vyatoshana. Lakini iwapo ni K ndogo, ni herufi yenye mkia wa kwenda juu. K ndogo ina mkia wa kwenda juu. Kwa hivyo usioandika neno ukatumia K kubwa katikati, la hasha. K ndogo inao mkia wa kwenda juu. Kisha tuna le, kisha le hapa yatengeneza nyuzi 90, yatengeneza nyuzi 90, ama iwapo tungekuwa tukisema ni mstari ambao ni sulubu. Aha. Kisha tuna me, me kubwa iwe ina ncha kali, ne kubwa iwe ina ncha kali. Sawa? Alafu tuna baada ya hapo tuna ng, nge, tuna nye, kisha tuna o, tuna pe, re, se, she, te, The, tuna u, tuna ve, tuna we. Lazima hizi ziwe zina ncha kali iwapo ni herufi kubwa. Halafu tuna ye, kisha tuna ze. Hivyo ndivyo herufi kubwa huwa zinachongwa. Hebu sasa tujifundishe matumizi ya herufi kubwa. Ni wapi ambapo herufi kubwa huwa zatumiwa? Kwa hivyo tunajifundisha matumizi ya herufi kubwa.
Haya ndiyo matumizi ya herufi kubwa. Herufi kubwa hutumika mwanzoni mwa sentensi. Hakuna sentensi hata moja ambayo huanza kwa herufi ndogo. Lazima zote zianze kwa herufi kubwa. Mfano, nikiandika niliamka, hii n lazima iwe herufi kubwa. Niliamka asubuhi na mapema. Tutaondoka kesho kutwa, hiyo ta lazima iwe herufi kubwa. Vile vile herufi kubwa hutumika katika ufupishaji wa maneno. Najua hapo ulipo unajua uandishi wa barua, iwe rasmi au ya kirafiki. Kuna ambapo huwa tunaandika sanduku la posta. Hii sala pa, hii sanduku tuandika kwa herufi kubwa. Iwapo unaandika ufupishaji wa neno lolote, vile viambishi vyake vya awali lazima viwe herufi kubwa. Matumizi mengine ya herufi kubwa ni nomino za pekee. Natumai tulipokuwa tukisoma nomino mbalimbali uliweza kufahamu kuwa nomino za pekee hutaja majina ya watu, majina ya Mwenyezi Mungu, majina ya mahali na kadhalika. Nomino hizo ziwe ni Mungu, iwe ni Mungu, lazima ianze kwa herufi kubwa. Iwe unaandika Juma, lazima jina hilo lianze kwa herufi kubwa popote katika sentensi, iwe ni mwanzo wa sentensi, iwe ni katikati au mwisho, ama neno liwe ndilo la mwisho. Labda nimeandika maelezo haya tuseme alisema Daudi. Hilo jina Daudi lazima herufi ya kwanza iwe herufi kubwa. Kama unaandika Musa, herufi kubwa. Kama ni Maria, herufi kubwa ya kwanza. Kama unaandika Nairobi, Mombasa na miji mingine, lazima uanze kwa herufi kubwa. Hata kama unaandika nchi kama Kenya, Uhabeshi, Msumbiji, uandike kuhusu Bukini na nchi nyingine zote, kama ni nomino hizo zikiwa za pekee, lazima uanze kwa herufi kubwa popote katika sentensi, iwe mwanzo, katikati au mwisho, herufi ya kwanza herufi kubwa. Tukija matumizi mengine ya herufi kubwa huwa ni baada ya kikomo. Sentensi yoyote ikifika mwisho huwa ina kikomo ama huwa ina kitone. Pale kwenye kikomo, ukianza sentensi nyingine lazima uanze kwa herufi kubwa. Lazima kama ibada iwe herufi kubwa. Natumai katika sentensi zote, katika uandishi ambapo unaunganisha aya ama katika aya nzima ambapo kuna sentensi zaidi ya moja, hiyo sentensi ikifika mwisho kikomo, nyingine ikianza herufi kubwa, ikifika mwisho kikomo, nyingine ikianza herufi kubwa. Vile vile herufi kubwa hutumika kwenye alama ya hisi. Najua uliweza kufahamu vihisishi mbalimbali. Iwapo twatumia lo au seme salale au seme la haula, alama hii ya mshangao hufuatwa na herufi kubwa. Kama hapo nasema lo, iwapo nataka kuweka amemuua, labda nazungumzia amemuua simba. Sasa hii a, kwa sababu ni baada ya alama ya hisi, lazima iwe herufi kubwa. Popote ukitumia alama ya hisi, Herufi kubwa lazima iwe pale. Vile vile tukitumia kiulizi, viulizi vyote mwisho wa sentensi lazima alama ya kiulizi iwe, na alama ya kiulizi ikitumika basi kikomo hakitakuwa pale. Na kuna alama hii ambayo ningetaka ujue, tukitumia je, ukitumia je utasema je kipumuo, je ulimuona, je ulimuona jana? Tukiandika hayo, je ulimuona jana? Sasa ona sentensi hii mwisho ina kiulizi. Iwapo tutapata sentensi nyingine ama mwanzo mwingine wa neno jingine, lazima lianze kwa herufi kubwa. Hata ukitumia mbona mwisho sentensi, mbona unamwadhibu mtoto mdogo, kiulizi, maendelezo ya sentensi hiyo ambayo itafuatia lazima herufi ya kwanza iwe herufi kubwa. Na hivyo ndivyo tunasema matumizi yote ya herufi kubwa: mwanzo wa sentensi, ufupishaji wa maneno, iwapo ni nomino za pekee au nomino maalum au alama ya kitone, alama ya hisi au kiulizi ikitumika. Matumizi ambapo tuna uakifishaji katika matumizi ya tatu, ambapo tunasema tuna kituo, kipumuo, mkato au koma. Alama hiyo imo ubaoni na matumizi yake ni zaidi ya moja. Tuna matumizi ya kwanza kubainisha pumziko katika sentensi, ambapo unasema wanafunzi hao walipofika, kisha pale katika pumziko waliwapata walimu wao, katika pumziko kwenye sentensi. Kisha kutenganisha maneno katika mfululizo. Najua ukielekea pale sokoni au dukani, yawezekana ununue vitu zaidi ya kimoja. Mfano katika sentensi inayosema nilienda sokoni nikanunua vitu mbalimbali. Kwa mfano, labda niandike kitunguu saumu, nitie koma. Baada ya kusema kitunguu saumu, nyanya, koma. Kisha niandike labda pilipili hoho, koma, pilipili mboga na karafuu. Kwa hivyo pale unaona katika kutenganisha mfululizo huo ambapo unataja orodha hiyo, kabla ya kutia na mwisho huwa tunatumia alama ya kipumuo au koma. Kisha tukienda katika kugawa ushairi ama vipande vya ushairi, najua wewe mwenyewe uliweza kupitia aina ya mashairi ambayo tulikuorodheshea, lakini katika sehemu hiyo ukaweza kubaini mambo kadhaa ya kimsingi. Katika ushairi huwa tuna vipande viwili au vitatu. Iwapo tuna kipande cha kwanza, tuseme labda hii yaisha na ni nini ni nini, kisha hapa yaisha na fu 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 fu, kisha labda tuwe na kipande kingine ambapo katika msingi huwa tunaangazia kipande cha kwanza ukwapi, cha pili utao, najua cha tatu ni mwandamizi. Labda nazungumzia ndugu zangu pulikeni, nikifika hapa napumua, msikize nikisifu, napumua, ninasifu bila soni, napumua, shule yetu maarufu, napumua, ni shule isokifani, napumua, ndio sasa naarifu, napumua. Kisha niandike akili bongo yaongoza nchini, kisha nitie kipumuo, ndio sasa na waarifu kipumuo. Ni mfano tu katika haya, iwe tunaangazia kile kipande, tukigawa kipande hiki cha ukwapi katika mwanzo ama mchoro huu wa kwanza tunatia kipumuo, ndio twende kipande cha pili, utao, kipumuo. Tukienda hata mwandamizi, kipumuo. Basi tutakuwa tumetumia alama hiyo ya kituo, kipumuo, mkato au koma. Tukiondoka katika kugawa Vipande vya ushairi, tuna maneno yanayokatiza mtiririko wa sentensi, ambapo hapa naweza zungumzia mfano, wazazi walijaribu kuwakanya au kuwashika sikio wabadili tabia. Kisha pale niseme hata hivyo, hapo tunapumua. Hata hivyo hawakufuata ushauri huo. Ama labda nazungumzia nilimsaidia kubeba mzigo huo. Isitoshe, sasa pale bado nitapumua. Baada isitoshe, hata hivyo, aidha, vile vile tutatia kipumuo kuonyesha sentensi yenyewe tumeigawa, ama mgao, ama tumeikatiza, ama tumeikatiza ili isiweze kukamilika moja kwa moja. Kisha tukija katika kuandika tarehe, najua tunapoandika tarehe huenda tukaandika leo ni siku ya Jumanne, kisha baada ya kuandika Jumanne tupumue, kisha 25, kisha tuandike Juni mwaka wa 2020, kisha kituo. Ona pale Jumanne tarehe 25 Juni mwaka 2020. Na katika tarehe pia nakumbuka katika anwani, unapoandika anwani kwenye barua vile vile huwa tunatumia kipumuo au kituo, ambapo katika anwani baada ya kuandika labda jina, labda niseme Furaha Mshindi, mwisho kipumuo. Kisha nikiandika sanduku la posta baada ya nambari kipumuo, sanduku la posta, kisha ukiandika mji ndio utatumia alama nyingine ya uakifishaji ambayo utaisoma baada ya alama hii ya kituo au mkato. Tukielekea katika kufungia maneno yasiyo ya lazima, labda naweza kupa sentensi kama hii: wanafunzi, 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 kisha nitue tu walioadhibiwa kipumuo wamefika. Mwanafunzi hapa nakuelekeza nini? Kufungia maneno yasiyo ya lazima. Wanafunzi walioadhibiwa wamefika. Sentensi yetu inaweza kamilika tu hata kama tutaondoa haya, tuseme wanafunzi wamefika, na sentensi hiyo itakuwa imekamilika. Kwa hivyo kufungia maneno yasiyo ya lazima. Vile vile tuna tarakimu. Hasa nikiandika nambari kama hizi, ukiambiwa nambari hii utaisemaje? Itakuwa kosa tu kwa kutazama utaona 8 pekee, lakini huwa tuwapendekeza tuwe na mgao katika tarakimu ili tuweze kubaini ni tarakimu ipi, na huwa tunahesabu tatu tatu kutoka kulia. Kwa hivyo tunaweza hesabu 1 2 3, tuwe na kipumuo 1 2 3. Kwa hivyo hii inajitegemea. Kwa hivyo tunaweza sema ni 888,888 au 888,888. Hata ukiandika nambari kama hii kisha uandike ikiwa hivyo tu, yawezekana useme hii ni 1001, 1001. Kwa hivyo hapa ukihesabu hizi tatu tatu kutoka kulia, 1 2 3, kipumuo. Kipumuo au kituo au koma vile vile hutumika katika usemi halisi, usemi wa moja kwa moja. Baada ya kuyafungia maneno ya mnenaji, mfano hapa tumeandika nitaondoka kesho. Mnenaji au msemaji hapa ni mama alisema. Kwa hivyo nitaondoka kesho, kisha tukapata alama ya kipumuo, mama alisema.
Ama vilevile unaweza kuwa na tutakamilisha kuandika insha leo jioni. Baada ya kusema leo jioni, kipumuo ndio ufungie maelezo haya ya usemi, kisha useme mwanafunzi alisema. Basi matumizi hayo ya koma, kipumuo, kituo, hakikisha unayabaini na hata kuyatumia katika mawasiliano mbalimbali.
Asante sana kwa kujiunga nami, mwalimu wako Mwinyi Masharubu, na kukaribisha sana tuweze kujifundisha kuhusu uakifishaji. Alama ya nne uakifishaji ni alama hii ambayo huitwa kikomo au kituo kikuu, pia chaitwa kitone na chaitwa pia nukta, sio? Hebu tuyaone matumizi yake. Matumizi yake ya kwanza ni kwamba kikomo au kituo kikuu au nukta hutumika mwishoni mwa sentensi iliyokamilika. Usisahau, unapofika mwishoni mwa sentensi lazima uweke kikomo au kituo kikuu. Mbali na hayo, hutumika juu ya herufi ndogo. Herufi ndogo zipi? Herufi ndogo E na herufi ndogo J. Kwa hiyo herufi ndogo E pale juu usipotonesha, usipoweka kitone pale juu, hiyo haitakuwa herufi ndogo E, haitakuwa herufi ndogo J. Kando na hayo, kikomo au kituo kikuu hutumika katika ufupishaji wa maneno. Mfano, niwe ninayo neno bwana, nikifupisha nitaweka b, niweke we, kisha lazima niweke kikomo. Au niwe na neno bibi, nitaweka b kisha niweke i, halafu niweke kikomo. Au ninapoandika neno sanduku la posta, hayo lazima pawapo na kikomo, kikomo, kikomo au kitone. Matumizi mengine ni kwamba kikomo au kitone hutumika katika kuandika tarehe. Uandikapo tarehe, kwa mfano, mimi binafsi nilizaliwa tarehe 7 mwezi wa Januari mnamo mwaka 1978. Kwa hivyo nimetumia kikomo, kikomo kutenganisha siku, mwezi na mwaka. Yapo matumizi mengine. Matumizi mengine ya kikomo au matumizi mengine ya nukta au kituo kikuu hutumika katika kuandika tarakimu. Uandikapo tarakimu, kwa mfano useme kuwa kutoka hapa kwenda kwetu ni kilomita 11.56. Ona, kilomita 11.56. Kwa hivyo kikomo hutumika katika kuandika tarakimu. Kando na hayo, hutumika katika kugawa shilingi na senti. Katika kugawa shilingi na senti. Kwa mfano, ukienda katika duka kuu ukanunua bidhaa kisha ukasoma kwenye risiti ambayo huwa wapewa, utapata bei ya kitu imeandikwa, labda umenunua shilingi ngapi? Kwa hivyo shilingi umenunua shilingi labda 50.26. Sasa upande huu, hii ndiyo yaonyesha ninio shilingi ambazo umenunua, kisha hizi 26 hizi ni senti, hizi ni senti. Mwanafunzi wangu, mpendwa wangu, mtazamaji na msikilizaji, hayo ndiyo matumizi ya kikomo au kituo kikuu, kitone ama nukta. Jambo tu naomba kusisitiza, na hili ulishike, kwamba weka kikomo au kitone kinachoonekana.
Wapo baadhi ya wanafunzi haswa andikapo insha, yeye huweka kitu tu ambacho hakionekani, ama unaweka kinakuwa ni kama kijistari. La hasha, weka kikomo ambacho chaweza kikaonekana. Kabla hatujatoka katika sehemu hii ya kusoma kuhusu kikomo au kituo kikuu, kitone au nukta, wapo baadhi ya wanafunzi ambao hawajui ni wapi kikomo chapaswa kuwekwa. Hebu tazama mwanafunzi, mtazamaji na msikilizaji wangu, hapa ninakuonyesha kwa kutumia mistari. Kwenye kitabu au daftari unapoandikia huwa umechorewa mistari. Mistari hiyo ni ya kukuelekeza katika kuandika. Sasa hebu tazama, kwa mfano nilikuwa nikiandika sentensi, kwa mfano nilikuwa nikiandika hivi: mvua ilinyesha, mvua ilinyesha, labda mfululizo. Ona, mwanzo tumesema juu ya herufi i ndogo pawe na nukta, lazima utoneshe vizuri. Sasa hapa wapo baadhi ya wanafunzi huja anakiweka kikomo hapo. Swali ni je, hapo ndipo kikomo kifaapo kuwekwa? La hasha, kikomo hutiwa hapa chini kwenye mstari kuonyesha kuwa sentensi hiyo imefika mwisho. Na tumesema kikomo usiweke kistari hivi, la hasha. Kikomo komesha kwa njia mwafaka, njia nzuri, njia bora, njia inayoeleweka, ndipo pawe na mawasiliano, au sivyo? Tuzidi kujifunza kuhusu alama za uakifishaji. Tulipokuwa tukijifundisha alama za uakifishi, ipo alama ya uakifishi ambayo tulisema kwamba twaweka hivyo. Je, hii tulisema yaitwaje? Nataka kuona iwapo bado unakumbuka. Tulisema hii yaitwa nukta. Sasa katika uakifishaji ipo alama nyingine ya uakifishi ambapo huwa tunaweka nukta moja juu, nyingine chini yake. Alama hii ya uakifishi ambapo ipo nukta moja juu na nyingine chini zinazotoshana, zinazofanana, hii tumesema moja yaitwa nini? Nukta. Na sasa hizi ni nukta mbili, kwa hivyo hizi huwa zaitwa nukta mbili, au ukipenda ziite nukta pacha, nukta mbili au nukta pacha, au hata huwa twaswahilisha au twatohoa jina la Kiingereza kisha twaita nini? Koloni, twaita koloni. Kwa hivyo hii ndiyo tutakayoisoma sasa, ambayo ni nukta ngapi? Nukta mbili, au pia tumesema twaweza tukaziita nukta pacha. Ukipenda tutohoe jina la Kimombo, jina la King'eng'e, jina la Kiingereza, tuite koloni. Swali ni je, matumizi yake ni yapi? Matumizi ya nukta pacha, matumizi ya koloni, matumizi ya nukta mbili ni kama ifuatavyo. Matumizi yake ya kwanza ni kutanguliza nini? Orodha. Kutanguliza orodha. Tulipokuwa tukijifundisha kuhusu kipumuo, tulikufunza kuhusu matumizi ya koma katika kutenganisha maneno katika mfululizo. Na sasa hapa twaja kuona kwamba kabla ya kuweka maneno yaliyo kwenye orodha ama mfuatano mlolongo, unastahili kuweka nukta pacha, nukta pacha. Tazama mfano huu. Sokoni, sokoni kwauzwa, sokoni kwauzwa bidhaa, sokoni kwauzwa Bidhaa nyingi, mathalani ama kwa mfano, mathalani au kwa mfano. Sasa hapa kabla sijaanza kuorodhesha, nitakuja nitaweka nini? Nukta pacha. Sokoni kwauzwa bidhaa nyingi, mathalani matunda, ndio niweke kipumuo, nguo niweke kipumuo. Nini kingine kiuzwacho katika soko huko kwenu? Katika masoko ya kwetu pia wanauza nini? Nafaka. Unajua nafaka? Mahindi, maharagwe, mtama, pojo, ufuta, hizo zote ni nafaka. Sokoni pia wauza nini kingine ambacho chauzwa sokoni penu? Eti huna mwao? Kwani huwa huendi sokoni? Pia wanauza vipuri kama vipuri vya baiskeli na vitu vingine vingi, na vitu vingine vingi, na vitu vingine vingi. Sasa hebu tazama, kabla ya kuanza kuonyesha orodha ya nguo, nafaka, vipuri, niliweka nini? Nukta pacha au koloni au nukta ngapi? Nukta mbili. Matumizi ya pili ya nukta pacha hutumiwa kutenganisha msemaji na maneno aliyoyasema, kutenganisha mzungumzaji na maneno aliyoyasema, na maneno aliyoyasema. Mfano katika sentensi, niwe hapa nina mtu yuaitwa Selina. Selina ndiye msemaji. Alisema vipi? Alisema mimi ni mcha Mungu. Mimi ni mcha Mungu, kwa maana kuwa anamwogopa Mwenyezi Mungu, anamwogopa Mwenyezi Mungu. Sasa hebu tazama hapa, msemaji ni Selina. Kwa hivyo huyu ndiye nani? Huyu ndiye msemaji. Haya ndiyo maneno aliyoyasema. Haya ndiyo maneno aliyoyasema. Haya ndiyo maneno aliyoyasema. Sasa katika kutenganisha msemaji na maneno aliyoyasema huwa twatumia nukta pacha. Kwa hivyo hapa kutenganisha maneno yaliyosemwa na msemaji, nitakuja hapa nitatia nini? Nukta pacha. Kwa hivyo nukta mbili au nukta pacha ama koloni hutumiwa kutenganisha msemaji na maneno aliyoyasema. Tu pamoja, usisahau ni vyema kusubscribe kwenye mtandao huu wa YouTube Masomo Mtandaoni, uzidi kupata mafunzo mengi zaidi kuhusu uakifishaji na mambo mengine mengi. Sasa tunaenda katika matumizi ya tatu ya nukta pacha au nukta mbili. Matumizi ya tatu hutumika katika kuandika nini? Saa. Kwa mfano nitasema sasa ni saa ngapi? Ni saa 8 na dakika 41. Katika kutenganisha saa na dakika nitaweka nukta pacha. Kutenganisha nini? Saa na dakika. Kwa hivyo mwanafunzi wangu, mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, hayo ndiyo matumizi makuu ya nukta mbili au nukta pacha au alama hii ambayo huitwa koloni. Ninakukumbusha, iwapo ni katika maandishi, ni vyema uziandike nukta pacha vizuri. Usiweke vitu ambavyo havionekani. Hakikisha umeweka kitone kizuri na kitone kingine, vitone ambavyo vyaonekana vyema zaidi.
Twende sasa katika alama hiyo inayofuata ya uakifishi. Aha, alama hiyo nyingine ya uakifishi ni alama ambayo huwa mwanzo twaweka nukta, kisha chini ya nukta twaweka kipumuo, Sasa alama hii ya uakifishi jina lake linatokana tu na hizi alama ambazo tumeziweka. Hapa juu tumeweka nukta, mshaona hiyo? Kisha chini nikaweka kikomo au mkato. Kwa hivyo sasa alama hii ya uakifishi huwa yaitwa nukta mkato, nukta mkato, nukta mkato, au tutohoe jina la kimombo tuiite semikoloni, semikoloni, semikoloni au nukta mkato. Tumesema ni nukta juu kisha mkato chini, nukta juu mkato chini, nukta juu mkato chini. Hebu sasa tujifundishe matumizi ya alama hii ya uakifishi ambayo tumeiita nukta mkato. Nukta mkato hutumiwa kutenganisha vijisehemu vya sentensi ambapo sehemu ya pili, vijisehemu vya sentensi ambapo sehemu ya pili ya sentensi huwa yatoa maelezo kuihusu sehemu ya kwanza. Kwa hivyo sehemu ya pili ya sentensi hufafanua ama hutoa maelezo kuhusu sehemu ya kwanza, kuhusu sehemu ya kwanza. Kwa hiyo tumesema matumizi ya nusu mkato ama nukta mkato ni kutenganisha vijisehemu vya sentensi ambapo sehemu ya pili ya sentensi huwa ni ufafanuzi wa sehemu ya kwanza. Hebu niweze kutoa mfano ndipo uweze kuelewa vyema. Niseme hivi, kwa mfano niseme Wachuka ni mgonjwa. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya sentensi. Wachuka ni mgonjwa. Niseme huenda asije leo kazini. Huenda asije leo wapi? Kazini. Hebu tazama sentensi hii. Wachuka ni mgonjwa, huenda asije leo kazini. Kwa hiyo ukitazama sentensi hii ina vijisehemu viwili. Hiki ndicho kijisehemu cha kwanza, halafu hiki ndicho kijisehemu cha pili. Na ukitazama kwa makini, sehemu ya pili ya sentensi inatoa ufafanuzi wa sehemu ya kwanza ya sentensi. Sasa wakati ambapo nataka kuunganisha, nitakuja hapa nitaweka nukta mkato au semikoloni. Sentensi yetu sasa itakuwa Wachuka ni mgonjwa, nukta mkato, huenda asije kazini leo. Ushaona? Hebu tutoe mfano mwingine ndipo tuweze kubainikiwa bayana na matumizi ya nusu mkato au semikoloni ama nukta mkato. Niseme hivi, mvua imenyesha vizuri, wakulima Watavuna si haba, au wakulima watavuna si kidogo. Tazama mfano huu wa sentensi. Mvua imenyesha vizuri, mvua imenyesha vizuri. Wakulima si, samahani, wakulima watavuna si haba. Sentensi hii inazo sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni mvua imenyesha vizuri. Sehemu ya pili ni wakulima watavuna si haba. Sasa ninapokuwa na vijisehemu viwili nitaviunganisha kwa kutumia nukta mkato, ambapo nitakuja niseme mvua imenyesha vizuri, kisha hapa nitatia nukta mkato au semikoloni. Sentensi itakuwa mvua imenyesha vizuri, wakulima watavuna si haba. Hayo ndiyo matumizi ya nukta mkato. Naomba uzidi kufanya mazoezi ya kuitumia alama hii ya uakifishi na uhakikishe kuwa umeiandika ifaavyo, ndipo paweze pakawa na mawasiliano bora. Tupige hatua kwenye alama hiyo nyingine ya uakifishi.
Alama za nukta za dukuduku ambapo hutumika kuonyesha kuwa usemi haujakamilika au kuonyesha kuwa usemi bado unaendelea. Na mara nyingi utakubaliana nami kuwa unapopewa insha yenye utangulizi huwa wanatumia alama hizi za dukuduku. Kwa hivyo huenda nikakupa sentensi kama hii: niliamka asubuhi, kisha watie dukuduku zile. Zile dukuduku zaonyesha kuwa maelezo hayo hayajakamilika. Labda niliamka asubuhi na mapema kabla ya jua kuchomoza, na maendelezo bado yatakuwepo. Vile vile kuonyesha usemi haujakamilika katika insha ama katika mazungumzo, utapata kuwa mtu alikuwa akizungumzia usemi wake ukakatizwa. Labda ilikuwa katika mazungumzo baina ya mgonjwa na daktari. Baada ya labda daktari kumuuliza unahisi nini, naye mgonjwa labda akizungumza aseme kutoka jana sijaambulia hata lepe la usingizi, nimekuwa niki, hata kama hajamalizia hapo niki, iwe ni alama za dukuduku, ili naye daktari amkatize, labda amwambie itabidi tupate vipimo vya joto na vingineo. Vile vile alama hizi za dukuduku huenda zikawa katika maelezo ambayo yafaa kukamilishwa. Tumesema usemi ama sentensi ama maelezo hapa yamekatizwa. Huenda wakati mwingine utapata maelezo kama haya. Baada ya dukuduku hizi wakuandikie, hapo ndipo nilipotambua kuwa siku za mwizi ni 40. Kwa hivyo kuna maelezo ambayo unafaa uyaunganishe ama maelezo ambayo yamekosa ili yaweze kukamilisha sehemu hii. Kwa hivyo baini kuwa alama za dukuduku huonyesha usemi umekatizwa au usemi haujakamilika. Aidha, tuna kistari ambacho vilevile katika uakifishaji kina matumizi tofauti tofauti. Sehemu ya kwanza ni kutenganisha silabi. Nakumbuka ukielekezwa katika video ya hapo awali namna ya kutambua silabi katika maneno. Iwapo tuna neno ma, tutakatisha tuandike ma, e, nde, kisha le, o, ambapo neno hili moja ni maendeleo, lakini hapa Tumetumia kistari hiki kutenganisha au kutenga silabi hizi, ambapo tunasema ya kwanza ma, ya pili e, ya tatu nde, kisha nde le, tano o. Kwa hivyo unapotaka kujua idadi ya silabi katika neno ama silabi katika neno huwa zimetenganishwa kwa kutumia kistari hiki. Vile vile ni kufungia maelezo ya ziada ambayo hata yakiondolewa, kufungia maelezo ya ziada ambayo hata yakiondolewa sentensi itakuwa na maana. Kama wakati unasema mashamba, mashamba, mashamba yaliyo, kidogo tu tuweze kupata nafasi ya kutosha kuonyesha maelezo ya ziada ambayo hata sentensi, ambapo sentensi zinajitegemea, ambapo nasema walimu, walimu wote, wote, walimu wote, kisha tutie kistari waliofika, waliofika mapema, waliofika mapema, kisha kistari wametuzwa, wametuzwa. Hapo utaona kuwa sentensi hii walimu wote waliofika mapema wametuzwa. Hata hivyo tumetumia kistari kutenganisha ama kutoa maelezo haya, walimu wote waliofika mapema wametuzwa. Tukiwa na kistari hiki yamaanisha hata maelezo haya yakiondolewa, walimu wote wametuzwa, itakuwa sawa. Lakini haya ni ya ziada, ambapo hata yakiondolewa tutaona sentensi yetu bado itakuwa na maana, walimu wote wametuzwa. Kisha tukiondoka kwenye sehemu hiyo, tutaelekea kuonyesha neno laweza kuhamishwa. Najua kuna matumizi haya hasa hujitokeza moja kwa moja tunapoangazia aina ya vivumishi. Kumbuka kuna vivumishi ambavyo tulisema vya sifa ambishi kutokana na neno hili la kuambishwa. Kwa hivyo tukiwa na neno hili kama zuri, baya, eusi, dogo, kubwa, maneno haya yakiwa hivi huwa yanaambishwa ama yanatiwa kistari hiki kifupi kuonyesha kuwa yana uwezo wa kuhamishwa. Mfano, tukitumia ngeli ya awa tunasema mzuri, mbaya, mweusi, mdogo, mkubwa. Tukija ngeli ya kivi tunasema kizuri, kibaya, cheusi, kidogo, kikubwa. Kumaanisha hapa tuna uwezo wa kuongeza ama kuhamisha maelezo zaidi, na tunatumia alama hii ya kistari. Vile vile kuonyesha neno lisipotoshea linaendelezwa kwenye mstari unaofuata. Mfano, iwapo nilikuwa tu nichukulie sentensi tu ya kawaida, niandike tu kutoka mwanzo, niandike ni wazi, ni wazi kama jua, kama jua la, alafu niandike mti, mti. Neno hili halijakamilika, kwa hivyo nimetumia kistari, kisha niongezee kati kuonyesha neno linakamilikia hapa. Ni wazi kama jua la mti kati kuwa maendelezo yaendelee. Ama nilikuwa nikiandika walimsaidia kubeba mizigo hiyo kwa wingi. Mizigo yenyewe ilikuwa, kisha nikiandika hapa niwe nimeandika ili hiyo kuwa naweza iandika upande wa pili kuonyesha neno linaendelea au maelezo yanaendelea katika neno lenyewe. Kwa hivyo Mpenzi msikilizaji, mtazamaji, mwanafunzi, natumai umeweza kujifunza ama kuelewa kuwa matumizi ya kistari ni zaidi ya moja na zidi, hata kupitia vitabuni ili uweze kupata maelezo zaidi yaweze kukufaa.
Mwanafunzi, mtazamaji, msikilizaji, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu. Aha, mimi ni mwalimu wako yule yule, mwalimu wa mtandaoni. Nina uhakika sasa umenizoea, au sio? Sauti yangu umeizoea, ucheshi wangu umeuzoea, na mbinu zangu za ufundishaji, au sio? Mimi pia nimependezwa na usikivu wako, na pia nimependezwa na mno jinsi unavyo subscribe. Ama unataka kuniambia huja subscribe kwenye mtandao huu? Hebu fanya hivyo wima, fanya hivyo hima, subscribe, alafu hata share video hii, sambaza kwa marafiki. Nimekupa ruksa, share kwa mtu yeyote ambayo unadhani kuwa itamfaa. Twajifundisha uakifishaji, na katika uakifishaji kumbuka, tulianzia tukazungumzia kuhusu jinsi ya kuacha nafasi, herufi kubwa na ndogo, kipumuo, kituo kikuu, tukaja kwenye nukta za dukuduku, nukta pacha, nukta mkato, na sasa tuko kwenye mabano au parandesi. Hilo jina ulishike, mabano au parandesi. Mabano au parandesi ambayo huwekwa hivi hutumiwa kuyafungia maelezo ya ziada ambayo si ya lazima katika sentensi, maelezo ambayo hata tukiyaondoa sentensi yetu bado itakuwa yenye maana. Hebu tutoe mfano ndipo tuweze kuelewa mambo haya. Niwe na mfano huu, niseme wanafunzi wavulana na wasichana wanajitahidi. Wanajitahidi. Tazama, wanafunzi wavulana na wasichana wanajitahidi. Mtazamaji wangu, hebu itazame sentensi hii kisha ujiulize ni maneno gani ambayo ni maelezo ya ziada tu ambayo hata tukiyaondoa katika sentensi, sentensi yetu bado itakuwa ni yenye maana. Maneno hayo wadhani ni yapi? Ndiyo, maneno ya ziada katika sentensi hii ni wavulana na wasichana. Haya ni maelezo ya ziada tu. Maneno hayo hata tukiyaondoa, sentensi yetu haitapotoka kimaana. Hebu tujaribu kuisoma tukiwa tumeyaondoa maneno hayo. Itakuwa wanafunzi wanajitahidi, wanafunzi wanajitahidi. Kwa hivyo katika kuyaonyesha maneno hayo ya ziada ambayo hata ukiyaondoa katika sentensi, sentensi bado itakuwa na maana, ndipo huwa hapa twaweka mabano, hapa pia twaweka mabano. Hayo ndiyo matumizi ya kwanza ya mabano au parandesi. Matumizi ya pili ya mabano au parandesi hutumiwa katika mazungumzo. Katika mazungumzo unapoyaonyesha yale maelezo ya kando. Kwa mfano, labda niwe na mfano huu katika mazungumzo. Hapa nina mtu ambaye yuaitwa Bahati. Nitumie nukta pacha kutenganisha msemaji na maneno aliyoyasema. Sikumbuki kila kitu. Anasema sikumbuki kila kitu, kisha anajaribu kujikuna kichwa aone iwapo ataweza kukumbuka. Sasa ninapoonyesha kwamba alijikuna kichwa, nitasema Jikuna kichwa. Shona. Sikumbuki kila kitu. Akijikuna kichwa, yaonekana nimesahau. Shona. Ona, hapa ni mazungumzo. Bahati wasema sikumbuki kila kitu, yaonekana nimesahau, lakini anajaribu kujikuna kichwa kama wewe jinsi huwa unafanya wakati ambapo umesahau jambo. Mimi pia nilikuwa na mazoea ya kujikuna kichwa, ndiposa nikawa na upara. Kwa hivyo epuka kukuna kuna kichwa kwenye utosi, usije ukawa na upara kama huu wangu. Siona hapa nywele huwa hazimei. Naona unanicheka, mcheka kilema, nukta za dukuduku. Sasa Bahati anamwambia, naye Mwinyi yuamwambia hivi, Mwinyi huku akimcheka. Ona, huku akimcheka, huku akimcheka. Kisha anamwambia kaka we, naona, kaka we, naona umeanza kufanya nini? Kuzeeka. Hebu tazama hapa, Bahati Bahati anasema sikumbuki kila kitu, halafu tunaonyesha yale maneno ya kando, akijikuna kichwa, anajaribu kukumbuka, yaonekana nimesahau. Naye Mwinyi huku akimcheka. Sasa huku akimcheka ni maneno ya kando, ndiposa tumeyaweka katika mabano. Kaka we, naona umeanza kuzeeka. Kwa hivyo hayo ndiyo matumizi ya mabano au nini au parandesi. Hebu tuende katika alama hiyo nyingine ya uakifishi. Ng'oa, nong'ona, ng'amua, ng'ang'ania, ng'ombe, Achieng, Ochieng, ng'ang'a. Aha, mwanafunzi, mtazamaji na msikilizaji, najua washangaa mambo gani haya? Mambo haya ndiyo twayasoma sasa katika alama ya uakifishi iitwayo ritifaa au king'ong'o. Ritifaa au king'ong'o ni kipumuo ambacho huwa chawekwa upande ule wa juu, pale juu kwenye herufi, ndicho huitwa ritifaa. Ritifaa hii huonyesha nini? Mwanzo, ritifaa huonyesha sauti ya king'ong'o, maneno yenye king'ong'o. King'ong'o ni nini? King'ong'o ni sauti hiyo itokayo kwenye milango ya pua. Ukisema ng'ang'eng'ing'ong'u, ng'ang'eng'ing'ong'u, ukisikiliza ile sauti ya ng'a yatokea kwenye pua, ni sauti nazali. Ng'a nge ngi ng'ong'u, hiyo ndiyo sauti ya king'ong'o. Kwa hivyo king'ong'o huonyesha maneno yenye king'ong'o, ndiposa ikaitwa ritifaa. Mifano ni maneno niliyoanza kwayo. Kwa mfano ng'amua, ng'amua. Niwe na neno ng'ombe, ng'ombe. Ona, iwapo neno ng'ombe lisingetia ritifaa ingekuwa ng'ombe, ng'ombe. Sasa ungeshangaa ng'ombe ni nini? Lakini nitiapo ritifaa sasa ya kuwa ng'ombe au nong'ona, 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 ng'amua, ng'oa, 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 ritifaa. Hayo ni matumizi ya kwanza ya ritifaa, kuonyesha maneno yenye king'ong'o. Kumbuka tanbihi, ng'o, hiyo ritifaa huwekwa baada ya ng. Baada ya sauti g ndipo huwa tuweka ritifaa. Wapo wanafunzi wengine ambao watakuandikia neno ng'amua kisha eti waweka ritifaa hapa. Haya ni makosa makubwa. Ritifaa huwekwa baada ya hiyo sauti g, hiyo hapo ndipo ritifaa iwekwapo. Aha. Matumizi ya pili ya ritifaa. Iwapo ulitazama video zetu, ipo video ambapo tulifundisha kuhusu ushairi na mashairi ya aina tofauti tofauti. Mbali na hayo, tukaweza tukakufundisha kuhusu uhuru wa mshairi. Na katika uhuru wa mshairi ipo sehemu tulisema kuwa mshairi huwa amepewa uhuru wa kufupisha idadi ya mizani, kuyafupisha maneno ndipo aweze kupata urari wa mizani. Labda alikuwa na mshororo ambapo alikuwa akitafuta mizani 16 kwa mfano, na labda katika mojawapo alikuwa na maneno haya: usikate tamaa, jipe moyo, jipe moyo. Hebu tuone mizani moja, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10, ya 11. Labda alikuwa akitafuta mizani 10, lakini sasa akatambua kama akagundua kuwa yule malenga akagundua kuwa mizani zimezidi idadi ya mizani aliyokuwa akitafuta. Sasa huwa amepewa ruhusa kwamba anaweza akaja akafupisha neno. Kwa mfano neno usikate akafupisha likawa sikate, sikate tamaa. Lakini ni makosa kukata neno na ukawacha hivyo. Sasa ndiposa hapa atakuja atatia nini? Ritifaa, kuonyesha kwamba ipo mizani ama ipo silabi ambayo imeondolewa. Katika huu uhuru wa mshairi bado, kwa hivyo mbinu hii huwa yaitwa inkisari, huwa yaitwa inkisari. Inkisari tumesema ni kupunguza idadi ya mizani, kupunguza idadi ya mizani ama kuyafupisha maneno. Lakini ipo mbinu nyingine ambayo huwa yaitwa tabdila. Tabdila ni kubadilisha au kufupisha maneno pasipo kubadilisha idadi ya mizani. Umefupisha maneno pasipo kufupisha idadi ya mizani. Mfano, niwe nilikuwa na neno nitakutuma huko, nitakutuma huko. Hebu tuhesabu idadi ya mizani. Hii ni mizani ya kwanza, mizani ya pili, mizani ya tatu, mizani ya nne, mizani ya tano, mizani ya sita na mizani ya saba. Kwa hivyo mshororo huu au sehemu hii ina mizani ngapi? Ina mizani saba. Sasa kuna namna ambavyo naweza hapa kwenye silabi ni ili niwe na sauti ya mahadhi katika kuimba au katika kughani, nikaondoa ile i. Sasa ikawa badala ya kuwa nitakutuma iwe ntakutuma, ntakutuma. Badala ya nitakutuma iwe ntakutuma, ntasikia. Shona. Sasa hapa ambapo nimeondoa herufi Ninastahili kuonyesha kwa kuweka nini? Ritifaa. Kwa hivyo hapo nitaweka ritifaa, ambapo sasa itakuwa ntakutuma, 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 sio nitakutuma, ntakutuma. Swali ni je, nimepunguza idadi ya mizani? Sijapunguza idadi ya mizani. Idadi ya mizani imesalia kuwa sawa. Sasa huu uhuru wa mshairi katika kufupisha maneno pasipo kufupisha idadi ya mizani ndiyo huwa yaitwa tabdila, yaitwa tabdila. Kwa hivyo hayo ndiyo matumizi ya alama hii ambayo huitwa nini? Huitwa ritifaa au king'ong'o, pia waweza ukakiita kibainishi, lakini majina makuu ni ritifaa au king'ong'o. Tunazidi kupiga hatua katika kujifundisha namna bora ya uakifishi.
Naam, alama ya mkwaju au mshazari ina matumizi yake mbalimbali. Alama yenyewe huwa yaandikwa hivi: mshazari au mkwaju. Maana ya kwanza hutumika ama matumizi ya kwanza hutumika katika kutenga tarehe. Tukitenga tarehe huwa tunatumia alama hii ya mkwaju. Mfano, unaweza andika tarehe 23 mwezi wa pili mwaka wa 2021. Kwa hivyo hapo katika tarehe nimetenga nikitumia alama hii ya mkwaju au mshazari. Kwa hivyo tarehe zote unapoandika mbinu hii ya kubalika unapotumia mkwaju au mshazari. Matumizi mengine ya mkwaju hutumika kuonyesha ama au, ama au, na hii ina maana ya kuwa itatenga maneno kama visawe. Kama wakati unazungumzia kuhusu mtu, mtu naweza mwita mtu hivyo tu moja kwa moja. Mtu vile vile, badala ya kutumia neno ama au, nitatumia alama hiyo ya mkwaju. Niseme pia mtu huitwa insi, na nizidishe zaidi niongezee au mja au mahuluku, mahuluku, au pia tunaweza ongezea adinasi. Kwa hivyo tunapotumia ama kuonyesha au, hasa katika visawe, kuonyesha maneno yenye maana sawa. Vile vile tuna matumizi ya mkwaju au mshazari kuonyesha kuwa akisami imetumika au nambari katika akisami. Kwa hivyo utaandika moja kwa moja kuonyesha akisami. Na natumai tulipokuwa tukizungumza kuhusu matumizi ya kwa katika video zetu za hapo awali, tuliangazia akisami. Kwa hivyo tunapoandika akisami, mfano tunaweza andika 3 kwa 7. Kwa hivyo tunatumia alama ya mshazari. Vile vile tunaweza andika 1 kwa 10, vile vile tunatumia mkwaju au mshazari. Mwanafunzi, natumai msikilizaji na hata mtazamaji, hutasahau matumizi ya mkwaju. Matumizi hayo matatu: moja, kutenga tarehe; pili, kuonyesha visawe ambapo hutumika badala ya neno ama au au. Mwisho kuna kuandika akisami. Kwa hivyo matumizi hayo hutumika kuakifisha ama katika alama hii ya uakifishaji. Natumai unazidi kusubscribe ili uzidi kupata maelezo haya na mengine. Kwa kufanya hayo itakufaa zaidi. Kwa hivyo tunaelekea matumizi mengine ya uakifishaji. Kwa hivyo usiende mbali.
Salala lo Allah I say puka chaka po.
Jamani, jamani, jamani! Mwanafunzi wangu, usishangae ni mambo gani haya ambayo mwalimu yataka kunifunza. Nataka tuende katika alama nyingine ya uakifishaji ambayo ni alama ya hisi. Na alama ya hisi huandikwa hivi. Matumizi ya alama ya hisi ni kama ifuatavyo. Mwanzo, alama ya hisi hutumiwa kuonyesha amri, maagizo, kuonyesha amri. Hebu tazama, nikisema soma, soma na niseme soma, shona, ipo tofauti kati ya sentensi ya kwanza. Sentensi ya kwanza ilikuwa ni kama rai au ombi, lakini hapa nikisema soma, pale pana msisitizo. Kwa hivyo sasa, pindi nisemapo soma, sasa hiyo ninapotia alama ya hisi mwishoni kwa kitenzi huashiria kwamba ni amri, huna budi, huna hiari. Ushaona? Matumizi mengine ni kuonyesha hisia za moyoni. Kwa mfano, unaposhangaa utasema lo salala. Ninapotaka kuonyesha hisia za dharau nitasema po poko pokachaka. Unapokuwa na woga utasema mama we salala hamadi. Shaona? Kuonyesha hisia za moyoni kama lo, po, oha, katu, kukataa, sitakubali katu. Matumizi mengine ya alama ya hisi ni katika kusisitiza jambo, kutilia mkazo. Kwa mfano nikisema soma, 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 soma we, ona, ninasisitiza soma, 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 soma we. Au niseme jamani, alama ya hisi, jamani, alama ya hisi. Koma wizi, wacha wizi. Waona sasa hapa ninatilia mkazo, jamani, jamani, koma wizi, pana dhana ya msisitizo. Kwa hivyo hayo ndiyo matumizi ya alama ya hisi, kuonyesha amri kama tokeni, amri, au hisia za moyoni. Zaweza zikawa hisia za woga, mshangao, furaha, dharau. Shaona? Na pia katika kusisitiza. Hatujamaliza, tuaenda kwenye alama nyingine ya uakifishaji. Tulisema lazima tujifundishe uakifishaji ndipo tuweze kuwa na mawasiliano bora zaidi, mawasiliano yanayoeleweka pasipo na kufanya kosa, au sio? Tegea, tuzidi kujifunza.
Ni nani asingetaka kufaulu katika Kiswahili? Ni nani asingependa kujua Kiswahili? Mbona hampendi kunisikiliza? Mwajua maisha ni mazuri ukijua Kiswahili au mwonaje? Basi mpenzi mwanafunzi, msikilizaji, tuna matumizi ya alama ya kiulizi, na alama ya kiulizi ina matumizi yafuatayo. Hutumika mwishoni mwa sentensi ulizi. Hapa yatuelekeza unapotumia kiulizi chochote lazima mwisho tuwe na alama ya kiulizi. Mfano, tukitumia kwa nini, tunasema kwa nini, kwa nini, mwisho sentensi tuseme kwa nini hamjakamilisha kazi. Kisha tunaweza kuwa je na je. Je, kilimo kinaendelezwa nchini? Au kiulizi p, ambapo p ni kiulizi ambata, ambapo tunasema ni mwanafunzi yupi?
Ni kitabu kipi? Ni maisha yapi? Labda unasema ni maisha yapi hufaa, lakini pale mwisho itakuwa ni kiulizi. Vile vile tunaweza kuwa na kiulizi gani ambacho tunasema ni kiulizi kisichobadilika. Maisha gani? Maziwa gani? Masomo gani? Mwalimu gani? Na kadhalika. Kwa hivyo tukitumia viulizi hivi, hakikisha mwisho kuna kiulizi. Walisaidiwa na nani? Nani ni kiulizi. Hivyo basi mwisho sentensi itakuwa na alama ya kiulizi. Tukiondoka katika mwishoni mwa sentensi ulizi, kuna maswali ya balagha. Katika insha yetu ya hotuba tulioelekeza kuwa maswali ya balagha ama maswali ya balagha ni maswali yasiyohitaji majawabu. Kwa hivyo wakati unasema ni nani asiyejua umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu? Ni nani asingependa kufaulu maishani? Au ni nani asiyemaizi kuwa siku za mwizi ni 40? Kwa hivyo tunaweza kata methali katika maswali haya ya balagha au kuuliza tu maswali ya moja kwa moja. Tukija kuvutia ama kuvuta hisia za mtu, labda naweza zungumzia katika kuvuta hisia za mtu, niseme siku hizi mambo yamekuwa magumu. Musa, yaonekana hata maisha yanazidi kuwa ghali, au waonaje? Sasa pale waonaje, pale kuna msisitizo ama navuta hisia zake ili naye aweze kuchangia kimawazo. Kisha naweza zungumzia nikieleza maelezo kuwa maji ni uhai, maji yana matumizi ainati. Hakuna kiumbe chochote au kiumbe yeyote anaweza kuishi bila maji, au sivyo? Sasa pale au sivyo, kile ni kiulizi. Tukiweka au sivyo, kiulizi hicho kinavuta hisia za anayesikiliza. Sasa badala ya kushinda ukimwambia aise, pale katika kiulizi kile moja kwa moja kimewakilishwa. Mwanafunzi, nakwambia usiondoke hapo, kwa kuwa tuna matumizi mengine ya alama ya uakifishaji. Zidi kwa hapo ili tuweze. Katika kuendeleza, tuna alama ya kinyota. Alama ya kinyota, mwanafunzi, mtazamaji na msikilizaji, alama hii hutumika kuonyesha kosa la kisarufi. Nikiangazia hadi sehemu hii ya kosa la kisarufi, ambapo utapata mwingine akiandika tulikuwa tukitani, badala ya kuandika jina dhani akaandika tukitani. Tukitani tumechelewa, tumechelewa, tulikuwa tukidhani tumechelewa, lakini kwa sababu hili ni kosa la kisarufi, kwa hivyo hapa patakuwa na kinyota. Kwa hivyo hapa patakuwa na kinyota kuonyesha neno hilo limekosewa kisarufi. Vile vile neno la lugha nyingine, wengine wana mazoea kutumia lugha za kukopa. Hata lugha za mama utapata wakati mwingine zikipenyezwa katika lugha ya Kiswahili, ambapo utapata mwingine akiandika tulipikiwa chakula, labda tulipikiwa, nichukulie tu chakula, labda niandike tulipikiwa omena, tulipikiwa omena tamu zaidi, tamu zaidi. Iwapo neno hili linatumika ama neno omena ikiwa na maana ya wale samaki wadogo ambao tunaita dagaa, kwa hivyo pale tutatumia kinyota kuonyesha neno hilo limekosewa. Mwanafunzi mpendwa, mtazamaji, baini kuwa vinyota hivi hutumika katika uandishi wa riwaya.
Na katika uandishi huo maelezo hutolewa mwishoni mwa kitabu. Kwa hivyo iwapo ametumia hiyo lugha ya mama, maelezo hayo yatatolewa kwa lugha sanifu ya Kiswahili. Kwa hivyo mwanafunzi, unapoandika insha ama katika uandishi wa insha, kama si kitabu chenyewe riwaya, jiepushe kutumia maneno haya, kwa sababu ukitia vinyota vile ni kama unatuambia kuwa unajua ni kosa la kisarufi na vile vile unajua ni neno la lugha nyingine ambayo si Kiswahili. Natumai umenipata vyema kabisa kuwa matumizi ya kinyota huonyesha kuwa neno limekosewa kisarufi au ni la lugha nyingine, ni la lugha nyingine. Kwa hivyo ikiwa pale we mwenyewe ukipata matumizi hayo, elewa pia hiyo ni alama ya uakifishaji. Hadi tamati ya uakifishaji, hapo ndipo tutakomea, nikikwambia kuwa zidi kubonyeza kile kikasha cha subscribe ili uzidi kupata maelezo haya na mengine. Nimekuwa mwalimu wako mwelekezi Yusuf Bahati. Natumai kuwa hutabanduka hapo, hutaondoka, kwa sababu tumekuandalia mambo mengi ya kukufaa. Kiswahili kitukuzwe, Kiswahili kiendelee kukua, Kiswahili kiwe lugha unganishi cha kutuunganisha sote, kwa kuwa ni lugha ya kimataifa. Mbali na kuwa lugha ya taifa katika mataifa mengine, ni lugha ya kimataifa. Najivunia wewe na najivunia nyinyi nyote. Kwa sasa, kwa heri.